Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Ninarudia tena hapa kwenye madhabahu. Hii ni saa 6, saa 7 inakosa dakika 5. Nimekuwa tayari nimelala, lakini Roho wa Mungu amenipa hili neno leo na nimeona ni vema nilirekodi leo. Sasa hivi tuko kwenye mafungo, hivi tumeingia kwenye mafungo ya mwaka mpya. Ninajua katika mafungo haya Bwana atafunua mengine zaidi juu ya mwaka mpya ambao unakuja, ila nitasema tu hautakuwa mwaka mzuri kwa wale ambao kwa wale ambao hawapo katika Kristo, na wale ambao hawako katika Kristo, mwaka ujao utakuwa mbaya kwao. Na kwa wale ambao ni Wakristo vuguvugu, wengi wataanguka. Wakristo wa vuguvugu, wengi wenu mtaanguka. Vile vile wachungaji wengi watapoteza makanisa yao, wachungaji wengi watapoteza waumini, mtapoteza vibali, mtapoteza kabisa, hamutaona raha tena ya kuwa wachungaji. Kama jinsi unabii ulivyotoka mwaka mzima, nasambaratisha unabii nikingali katika kiti cha unabii. Hivi Bwana amenithibitisha sasa rasmi kwenye kiti cha utume, na imekuwa ni mapenzi yake hii maladre tangu kale kuwa mtume wake, notre pire, kuwa mtume wake. Na hivi nimesimama hapa tena katika madhabahu haya ya Mlima wa Ukweli. Ni huduma ndogo tu kimwili, lakini kubwa sana kiroho. Ninataka kwanza, kabla sijaingia kwenye somo letu la leo ambalo linaitwa viwango vya kiroho au utofauti wa viwango vya kiroho, ningetaka nijibu baadhi ya ma concerns ambazo ninaziona kwenye channel yetu hii ya Mlima wa Ukweli. Ninasomaga kila comment, ninasoma. Ni mengi, ni comment nyingi, lakini kila comment ninasoma. Kuna comment ambazo zinapongeza huduma hii, zingine zinacheka huduma hii, zingine zinakemea huduma hii, na hazinikemei mimi, hazikemei huduma bali zinanikemea mimi. Mimi Notre Sandra Kasas. Ningetaka nijibu, sifanyi huduma mabishano. Siwezagi kuendana mabishano na watu, hapana, siwezagi. Siwezagi huyu amenitukana huku mimi naye niende nikamwaibisha, hapana. Sikuitwa kwenye hii huduma ya hivyo, ninaitwa kadiri na sauti ya Mungu. Wengi, mtu ambaye anaibisha, unapoona mtumishi anajirekodi na anaongelea kuhusu mtumishi mwingine, huyo asikii sauti ya Mungu, huyo hatumiki na Mungu, huyo Mungu hamjui. Hii matrice okalalari. Unapoona mtumishi wa Mungu anajali sana na huduma za wengine kuliko huduma yake mwenyewe, yaani anajali sana na wengine wanafanya vibaya hivi, vibaya hivi, vibaya hivi. Sio eti Mungu alimwambia waonye, yani ni yeye kibinafsi tu, yani anataka washushe. Huyo atumiki na Mungu, huyo anatumika na kibinafsi. Na hawa walionywa sana kwenye maandiko matakatifu. Wengi watahubiri injili kupitia tamaa zao, yani tamaa za kupenda kuonekana, yeye ndo anajua, tamaa za kupenda kuonekana, yeye ndo ako katika kweli. Ila katika mlima huyu wa ukweli hatuhubiri injili kupitia tamaa, tunahubiri injili kupitia sauti ya Mungu basi. Na nimepewa kiwango kikubwa na Mungu ambacho ni kuhimiza makanisa. Mimi ni kijana tu, umri mdogo sana, na hata baadhi yenu wengi mnanizidi umri wa miaka, lakini kwa neema ya Bwana nina watoto wa kiroho wengi, na wote wale ambao wananijua kiroho na kimwili si trecotre matiri. Ningetaka usichafue mtumishi wa Mungu.
Kabla Mungu hajakuonyesha huyo mtumishi wa Mungu hiko katika udhaifu au amemkosea Mungu, hiyo hapo umemchafua kimwili. Unapoona tunakemea dhambi, ninakemea dhambi kupitia sauti ya Mungu, sio maandiko tu. Maandiko yapo kila siku zote, maandiko yapo. Lakini tuseme kwa mfano, nimemupa wiki iliyopita nilimupa mfano wa Isaya. Isaya Mungu alimwambiaga atembee uchi. Tukisoma ile Isaya sura 20, Mungu alimwambia atembee uchi. Sasa Isaya angetembea uchi katika hizi nyakati, wengi wenu yani mungesema ana mapepo, mungesema haiko sawa, mungesema Isaya amekuwa mchawi. Lakini Isaya alikuwa ni nabii, na ni nabii ambaye ameheshimika, ni nabii ambaye amependwa na Mungu. Hosea vile vile, Hosea Bwana akamwambia aende akaoe kahaba, mzinifu, msharati. Sasa kwa nyakati hizi nyinyi, sisi tuseme sisi wa Kristo wa kisasa, mtumishi gani huyu ameenda kuwa msharati? Hapana ndugu yangu, kila kitu katika ulimwengu wa roho kinatumikwa kadiri na sauti, na ndio maana Mungu ametenganisha baadhi watakuwa ndiye ambaye wanabeba zile office na wengine watakuwa ni waumini watakatifu ambao wanahimizwa na wale ambao wanabeba zile office. Kwa wale ambao wanabeba zile office, hawa uoga wanapewa masharti tofauti tofauti. Utakuta mmoja ataambiliwa na Mungu usioe. Sasa Wakristo tena wa kisasa, makanisa mengi hayataruhusu mtu kuwa mchungaji na bado ana mke. Lakini Paulo hakuoa. Sasa yani Paulo kwenye hizi nyakati tungemuita yeye ni mjinga, tungesema yeye ni mpumbavu. Lakini nyinyi wote mnapohubiri Paulo, ndio maana Paulo amesema hiki, ndio maana Paulo amesema hiki, ndio maana Paulo amesema hiki. Na wakati mnasema mchungaji hawezi kuwa mchungaji bila mwanamke, bila mke, bila kuoa, nyinyi ni wamnafiki watupu. Yaani nyinyi ndio Mafarisayo. Ora trace la glory. Kwa hiyo mshikilieni sana huduma zenu. Musiwe watu wa kuburuta buruta mkia, kwa sababu mnapokuwa mnaburuta mkia wanyama, hasara ambayo inaweza ikamupata. Kwanza ujaribu kufinya mkia wa mbwa, kama huyo mbwa atakufanya nini? Au jaribu kuburuta mkia wa farasi, kama hiyo farasi itakupiga teke nyuma na ukaja ukakufa bure. Na hivyo gisi ndio ilivyo ku attack huduma ya Mungu, kwa sababu unapo attack huduma ya Mungu hauja attack huyo mtu, bali umeattack Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu amesema naliumwa lakini hamkuja kuniona, yani nilisikia njaa hamkunilisha. Ni kwa sababu Mungu anatumika na sisi watumishi wake. Kwa hiyo ningetaka nijibu baadhi ya ma concerns au objectives ambazo ninaziona kwenye ma comment. Swala moja kwenye video la kuhusu kunena kwa lugha, kulikuwa kijana na dada fulani ambao wameongelea kuhusu nywele. Kama gisi vile nilivyosema, sio mambo ya kujitapa. Ninasema tu, wengi wanapendaga wasemeseme kama wewe ni naziri ufiche, weka kisiri. Sawa, kama naziri akingali, kama ni mtoto mdogo, ficha unaziri wake. Sio vizuri kwenda unamwambia kila mtu huyu ni naziri, mtoto wangu ni naziri. Lakini kila naziri pia ana sharti zake. Kama nilivyoitwa na Mungu, nimeitwa na Mungu kwenye njia ya unaziri pia. Sio tu kuna wale ambao wanaamini unaziri ni moyo, lakini mimi ninasema na Mungu, mimi sio kipofu. Ninaona mapepo, ninaona watumishi wa uongo, ninaona watumishi wa ukweli. Siko kipofu wa kiroho na siko mgeni wa sauti ya Mungu, hapana. Sauti ya Mungu ninaelewa vizuri, sauti ya Ibilisi ninaelewa vizuri, na kuipambanua tunazipambanua vizuri. Karama hiyo ya pambanuzi Bwana kwa neema pia amenipa hiyo karama.
Na ni jambo ambalo nimeshadadisi na Mungu mara nyingi kuhusu nywele hata kupunguza, lakini mwenyewe huwa anasema atanijulisha. Kwanza mara nyingi huwa ananiambia, ila sitavigusia sana. Eleweni ya kwamba itafikia wakati ya nywele zitakuwa ndefu sana. Na kwa wale ambao wataendelea kushiriki katika channel hii, nitaendelea kuambia mubarikiwe. Na kwa wale ambao wataendelea watazarau neno la Mungu kwa sababu wameona mtumishi wa Mungu hanyolewi au makwafe kama hao wachungaji wa kisasa, basi sawa, lakini ninatembea kadiri na sauti ya Mungu. Wakati siku Mungu ataniambia, mtumishi nenda sasa ukapunguze, sawa. Mtumishi nenda ukafanye hivi, sawa. Kuna na pia si eti ya kwamba hatuchanui nywele, ila siku ile nimekuwa hapa kitandani ninangojea kamera ijichaji. Sasa nikapitiwa, lakini nimekuwa nishajitayarisha, nikataka nirekodi, lakini kumbe kamera mkuwa moto. Ndio nikawa hapa ninangojea kamera ijichaji, nikawa vile nimebebwa kidogo. Mimi kwa kama vile mimi kushtuka kidogo, nikakuta kamera imejaa. Kwa hiyo sikuelewa kumbe nywele imesha kuwa vibaya. Ndio ningetaka niseme tu, nina wito kabisa, wito wa kukamilika katika unaziri, na sio unaziri wa uongo. Ni mnaziri ambaye ametabiriwa kabla hajazaliwa. Hata jina langu pia na ni jina la niliyopewa na Mungu kupitia malaika wa Mungu. Na ndio maana anasema tujaribu sana kushikilia huduma zetu kwa nyinyi watumishi wa Mungu, kwa sababu wengi ambao wanafuatilia channel hii ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu, lakini mara nyingi tena wanakuja kudokoa dokoa, ambao hawapendi huduma hii kabisa. Milango iko wazi, mnaweza mkaenda. Na ambao wanajengwa kupitia huduma hii, milango iko wazi. Samsoni amekuwa na nywele ndefu, Yohana amekuwa na nywele ndefu, Samueli amekuwa na nywele ndefu. Hao wote ni manaziri. Sasa kuna wale ambao wanasema kwamba manaziri hawapo tena. Sawa, hiyo ni imani yako, shikilia imani yako. Sisi tunashikilia sauti ya Mungu. Ila tusiongelee sana mambo hayo. Concern nyingine ambayo naweza nikasema kadiri na sauti ya Mungu pia, wale ambao mlikuwa mnataka ya kwamba kuwe maombi ya online au maombi ya kuunganisha watu online. Leo nimedadisi na Mungu kuhusu hilo jambo Bwana amelikataa. Idre pass. Bwana amelikataa. Bwana amelikataa. Neno ambalo Bwana ameniambia ni sikukuita kuhudumia watu online, nimekuita kuwahubiria watu ukweli. Lakini kweli hizo karama za ufungulivu tunazo, na ndio maana nasema muwe mnakuja hapa kwenye mlima wa ukweli. Kuna wengi ambao wanafunguliwa. Kwanza kwa neema ya Bwana, jana kuna mama ambaye amefunguliwa mapepo mengi sana yamefunguliwa, na sio hapa, ni wa mbali South Africa, kupitia simu tu. Na wiki chache zilizopita kuna wengi ambao wanapokea roho kupitia simu. Roho Mtakatifu anashuka juu ya watu kupitia simu tu, kupitia simu, maombi ya kwenye simu. Sasa ninahimiza kila mmoja muje mkapokea hiki kitu ambacho kiko hapa. Sio kitu cha uongo, ni kitu cha ukweli. Mtanisamea pia, labda ninaweza nikaja kama vile ninajitapa, bali ninatapa huduma ya Mungu. Ningetaka tu niseme hayo, lakini mambo yote haya kuhusu ngambo yangu nitayashuhudia vizuri sana kwenye ushuhuda Mungu atakaponiruhusu nishuhudie kuhusu jinsi nilivyotoka kwenye njia za kiupagani, njia ya kiusanii, mpaka nimefikia kwenye hatua mimi naye nimethibitishwa kuwa mtume wa Kristo. Mtume wa Kristo. Ni neema tu, ni neema, ni neema, ni neema. Basi tutaingia katika somo letu la leo. Somo letu la leo tutaongelea kuhusu viwango vya kiroho. Tutaenda kwanza katika kitabu cha actually tuanze kwanza katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wake wa kwanza hadi 4. Neno la Bwana linasema ya kwamba Ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, naye akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu, ili waweze kuwatoa na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina. Haya ndiyo majina ya hao mitume 12. Wa kwanza Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartimayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo, na Yuda Iskarioti aliye msaliti. Kwa nini nimeanza na andiko hili? Tuelewe ya kwamba Biblia inaanza kutuambia katika Mathayo 10:1 ya kwamba ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, naye akawapa mamlaka. Yaani amewapaga wote 12 mamlaka. Na ile Luka sura 12 inatuambia kwamba amewapaga 72 au 70 na kadhaa, kadiri na Biblia ambayo unayosoma. Yaani walikuwa ni watu kabisa ambao wanatosha, ambao walipewa haya mamlaka ya kuponya na kukemea pepo. Hii rotea sala ya Mathayo kanarana ya saa. Yaani hii inaonyesha ya kwamba mamlaka kwanza. Jambo hili nimetaka niligusie, nitaligusia tu kidogo. Kwa nyinyi ambao mnakuaga mnakutana na pepo, mnasema kwa mamlaka niliyopewa na Bwana toka. Siku gani Mungu alikupa mamlaka? Siku gani Mungu alikwambia eti amekupa mamlaka juu ya pepo? Siku gani kabisa umesikia sauti ya Mungu inakwambia kwamba mtumishi wangu nimekupa mamlaka juu ya pepo? Utaenda kuvamia pepo ambayo inakuzidi nguvu. Mwenyewe una imani haba, mwenyewe haujapokea roho, unaendea pepo eti pepo kwa mamlaka niliyopewa na, ulipewa mamlaka na Mungu wewe? Siku gani ulipewa mamlaka? Huwa unajiuliza hiyo swali. Haya ni mamlaka tofauti. Haya ni mamlaka ya kiroho. Pepo ni roho chafu, ni roho ambayo hatuyaoni. Kwanza mungelikuwa kuna siku tulishambuliwa na wachawi hapa karibuni 20 na ndio hiyo siku hiyo. Hiyo siku ni siku ambayo nimetamani Mungu angefungua watu macho ya kiroho waone jinsi mapepo yamekuwa yanatamba humu. Nguruwe ambayo ina mkia wa nyoka, mara unakuta lupopo luna, yani ni vitu ambavyo vipepo ni vitu ambavyo nyinyi watumishi wa Mungu munasema na pepo. Aha. Umetumwa na nani? Ha? Nani kakutuma? Unasema na pepo wewe? Unasema na ibilisi kama rafiki yako. Wakati pepo anakutana na mtumishi wa Mungu, huwaga analia, anapiga kelele. Kuna pepo ambayo itakuwa hapa inaniambia mtumishi wa Mungu au tu. Munaendekeza mapepo, na kwanza ambao wanaendekeza hizi mapepo hawana hata mamlaka juu ya pepo. Wana zingine nguvu za giza tu za kuchemsha ya mapepo ili yaongee. Sio kila pepo ambaye anaga naongea. Utaingia kwenye mara nyingi manabii wetu wa uongo wa siku hizi, utakuta mstari mzima umeanguka na mapepo, na mapepo yote yameongea. Mapepo yote yameongea. Yote. Watu watano mfululizo wote wana mapepo ya kuongea ongea. Pepo mara nyingi haongei, anapiga kelele tu na anatoka. Anapiga kelele na anatoka. Toka katika jina la Yesu Kristo. Ambazo zinaongea ni majini. Majini ambazo zimewekwa na watu. Ila acha tuendelee na somo letu. Haya ni mamlaka. Mamlaka yanatoka kwa Yesu Kristo.
Yaani Kristo anapaswa kudhibitisha nimekupa mamlaka. Ni kibali, ni kama vile hauwezi ukatembeza gari Marekani bila kibali. Wakati umepasi yako test, umepasi yako driving test, umepewa sasa kibali na Mungu. Nenda ukatembeze gari. Sasa wewe ambaye hujapewa kibali, wewe nawe unaweza kaenda kwa license niliyopewa, kwa license niliyopewa, utashikwa na polisi. Utashikwa na polisi vizuri sana. Na hiyo tena ndio, nataka niupe mfano wa mamlaka. Mamlaka inatoka kwa Mungu. Sasa hapa Yesu amewapa wanafunzi wake 12, yani wa mitume, amewapa mamlaka juu ya pepo. Tena tuelewe ya kwamba hata Yuda Iskarioti naye pia amepewa hapa mamlaka. No ya tasakos. Mambo ya kuhuzunisha sana. Hata Yuda ambaye atamsaliti alipewa naye mamlaka. Yeye naye ameenda, yeye naye akakemea, yeye naye akaponya. Isipokuwa anayeponya ni Mungu. Ya lakini tunaongelea kuhusu yale tunayoyaona. Sasa tunafikia kwenye hatua Yesu akakaa na wanafunzi wakingali na mamlaka yao, lakini tena kuna wakati fulani wanafunzi hawa wameshindwa kumuondoa pepo kwenye kijana fulani ambaye alikuwa akianguka anguka. Wakamuuliza Yesu, mbona tumeshindwa? Yesu akawaambia mambo mengine au hizi zingine, yani haya mapepo mengine haya yanatoka kwa kufunga na kwa kuomba. Yani kuomba sana na kufunga sana. Sio kila pepo utasema mara moja inatoka, hapana. Hapana. Sio kila pepo. Sio kila pepo ni mara moja na inatoka. Pepo zingine zinahitaji vifungo. Ni viwango vya kiroho. Kwa sababu Yesu ni Mungu, hakuna pepo ambaye imeshindwa kumtii au imeweza kumtii. Kutokumtii. Oh, très clear. Hakuna pepo ambaye imebishanaga na Yesu, hatutoki. Hatutoki. Jana nilivyokuwa ninamhudumia huyo dada wa South Africa, kuna pepo mmoja ambaye amesema ninashika tumbo yake na sitatoka. Ninashika tumbo yake. Lakini mwisho toka katika jina la Yesu Kristo. Hicho kinaanza kulalamika tena. Na mwisho ukatoka. Kwa heri, kwa heri. Toka, sitaki kusikia kwa heri yako. Hata muda wa kulagana na pepo usiwe hata na huyo muda. Pepo ni kitu ambacho kinaangamiza maisha ya mtu. Pepo ni kitu ambacho kimeua wengi. Lakini wewe uko unasema na kipepo, unasema nacho. Unasema na pepo. Umetumwa na nani? Tuambie. Haujui kama ule pepo lunadanganya? Haujui kama kinasema ukweli? Unasema nacho, una kioji, uonekane tu. Huyo ni ubatili mtupu. Hapa mapepo yanapiga kelele na yanatoka. Hakuna muda wa kusema sema na pepo. Hakuna. Na huyo ndio wito wote ambao waliita katika wito wa ukweli. Hatuna muda wa kusema sema na pepo. Hatuna muda, no katresas. Hatuna muda kabisa. Tuendelee na somo letu. Lakini sasa tulifikia kwenye hatua nyingine. Baada ya Yuda Iskariote amemsaliti Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo akafa. Bwana wetu Yesu Kristo notre Sir akafufuka baada ya siku 3 na akatukuzwa. Yaani akakamilika katika uungu wake wote. Oh, ndra malalas. Wa mitume ilibidi wangojee Roho Mtakatifu, yani ilibidi tena wangojee tena haya mamlaka. Otresir. Yani mamlaka haya yani hawakukuwa nayo, wamebaki hawana nayo tena. Ilibidi wangojee Roho Mtakatifu kwa sababu Yesu walikuwa wanatembea naye, na Yesu ndiye Roho, ndiye huyo Roho Mtakatifu. Sasa wakati Roho Mtakatifu alienda, ikabidi tena huyo Roho Mtakatifu ashuke, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu alipaa akaketi tena kwenye kiti chake cha enzi. Ikabidi tena hashuke sasa kwenye hali nyingine tofauti, hali ya kiroho, hali mwanadamu hawezi akaona mpaka kwenye maono. Kama hapa ninamuonaga Yesu siku ya msalaba, siku ambayo Yesu amewekwa msalabani, ninaonaga kwenye maono no trendekasandrekasas indre malarina selarir. Ni mambo ambayo mwanadamu hawezi, ni viwango vingine tofauti. Mungu wetu akashuka tena kwenye hali yake sasa ya kiroho. Akashuka akaishi sasa ndani ya kila mtume. Akawapa sasa mamlaka tofauti tofauti. Na ndio maana Paulo huwaga anahimiza watu, je, ni wote ni manabii, ni wote ni ila tutafikia kwenye hiyo kwenye andiko hilo baadaye. Ilibidi wangojee wa mitume. Sasa hapa kwenye Mathayo 10 hii inatujulisha kwamba wote walikuwa na hiyo mamlaka. Inatujulisha kwamba wote walikuwa na hiyo mamlaka. Lakini siku ya Pentekoste tunapata sura tofauti. Wote wanangojea hiyo mamlaka. Udrebasali na kalalandra. Wote wanangojea. Wote wanangojea. Wote wanangojea hiyo mamlaka kwa hamu, kwa bidii. Mungu na Mungu anawahimiza, mungojee, musiende kwanza. Mungojee hapo hapo Yerusalemu nipate kushusha haya mamlaka. Oh, madri c'est le glory. Yaani nipate kushuka ndani yenu, nipate kutenda kazi pamoja na nyinyi. Ndio maana Paulo anaandika sisi tunatenda kazi pamoja na Kristo. Yaani sisi ni wanajeshi pamoja naye. Wewe ambaye umepokea Roho Mtakatifu na ukingali kwenye hali za usharati, wewe umemkufuru Roho na hautasamehewa. Wewe ambaye umempokea Roho Mtakatifu, unasikia sauti ya Mungu na mapepo yanatii wakati unayakemea. Lakini una wake wawili, mke mmoja ni na kisiri, unakufuru Roho na utasamehewa. Unayasika sararam, unayasika sararam, oh tremalatis. Wewe ambaye umepokea Roho, not please, unatabiri, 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 ufunuo unaopewa, una hivi na hivi, lakini wewe ni mwizi. Unaiba kanisa, unaiba kanisa, unamwiba Bwana, unaiba Bwana sadaka, sadaka wewe unaikula. Wewe mwishowe ni jehanamu. Asilimia, asilimia jehanamu. Hiyo ni mamlaka. Huyu ni Kristo ndani yako. Huyu ni Mungu ndani yako. Oh, naseka terame. Trise la glory. Sasa tunafikia kwenye hatua wanangojea otresir, wanangojea hii ahadi, ahadi takatifu ya Bwana. Na baada walipopokea hii ahadi, wote tunajua habari hii, wakanena kwa lugha notre sindra kasai, wengine wakatabiri wakamtukuza Bwana kwa unabii ondre matise la classe na sai, wengine kama wengine walikuwa wanapokea ufunuo hatujui, yani makarama zimetiririka hapo, na wote wakazitumia kadiri na gisi Yesu tayari alikuwa amisha wafungulia. Sasa tutenda katika kitabu cha Matendo sura ya 3 tupate kuelewa viwango vya kiroho. Bwana atusaidie sana. Tukisoma katika Matendo sura ya 3 mstari wake wa 2 hadi 8 inasema ya kwamba basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa.
Alichukuliwa na kuwekwa kwenye lango la hekalu liitwalo Zuri kila siku ili aombe msaada kwa watu wanaoingia hekaluni. Huyu mtu alipowaona Petro na Yohana wakikaribia kuingia hekaluni, akawaomba wampe sadaka. Wakamkazia macho. Kisha Petro akamwambia, tutazame sisi. Sisi. Hapa Petro anasema tutazame sisi, yani sisi wote wawili. Hivyo yule mtu akawatazama akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Yani hakazani ya kwamba watampa, yani wote wawili, yani watampa kitu fulani. Ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, tembea. Ho katrimasis. Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume, akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu. Akaruka juu na kusimama, akaanza kutembea. Kisha akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana, huku akitembea na kurukaruka na kumsifu Mungu. Hii atrekasim, ninaangalia betri ya microphone kama iko vizuri, ila tuko sawa sawa. Petro alisema tuangalie. Yaani hapa tuko wawili, tuangalie. Lakini Biblia inatuambia kwamba kisha Petro akamwambia, yani Petro mwenyewe akamwambia, nilicho nacho, hapana tulicho nacho, nilicho nacho ndicho nitakupa. Yaani hapa Petro alikuwa anathibitisha kwamba amekuwa amepewa mamlaka. Oh, Katris. Mamlaka ya Petro ya utendakazi wa miujiza ilikuwa iko juu zidi ya mamlaka ya Yohana. Iko wazi, Biblia inaweka wazi. Na hata kiongozi wao 12 alikuwa ni Petro. Ndiye alikuwa ni msemaji. Yeye ndiye alikuwa anapewa mamlaka ya kuwa kiongozi. Siku hizi tuna wa viongozi ambao hawana hata mamlaka. Wa viongozi ambao hawasemi na Mungu. Wa viongozi ambao hawajawahi kusikia sauti ya tangu wazaliwe hawajawahi kusikia sauti ya Mungu. Hayo nao ni viongozi. Huruma sana. Hivi ndi viwango. Kila mmoja amepewa viwango tofauti, viwango tofauti, viwango tofauti. Somo hili sasa limekuja kwa nini? Linakuja kuhimiza kila mmoja akae nafasi yake. Wamitume walikuwa wanaelewa ya kwamba wote ni wamitume, lakini wote wamekaa nafasi yao wakisikiliza ya kwamba Petro atasema nini. Yokas notre please. Haya kananari. Wamitume walikuwa wanaelewa kwamba mbona sisi nao tumetembea pamoja na Kristo, kwa nini tuongoze na Petro? Lakini wamekuwa wamenyenyekea. Wanasikia Petro atasema nini, Petro ataamua nini. Petro amekuwa amepewa mamlaka zidi ya mitume. Ika nasetos. Huyo ambaye umepewa karama ya kuimbisha, lakini kazi yako ni kutamani tamani, wewe naye uwe unaondoa pepo, wewe naye uwe unaondoa pepo. Sawa, tamani sana karama za rohoni, lakini usichukie karama ambayo uko nayo kwa sababu unatamani nyingine. Penda karama ambayo Mungu amekupa kwanza, uipende sana na uendelee kutamani zingine. Nikisema jinsi nilivyopokea hivi viwango, wengine wenu mnaweza mkalia kwa vifungo nilivyofunga mimi. Nimevitamani sana.
Nimekuwa nina karama hiyo. Ilikuwa ni maono ya usiku basi. Karama ya maono ya usiku basi ndiyo karama ambayo nimekuwa ninashikilia sana. Yo katremande sin. Kupitia ya maono ndiyo nilifunuliwa hii huduma. Kupitia ya maono nikafunuliwa hivi vipawa. Kupitia maono Mungu alikuwa ananifunulia nimewekwa viwango tofauti. Na hata siku nilipopakwa mafuta nimekuwa kambini Nyarugusu, nikapakwa mafuta na wazee. Lakini miezi kadhaa Mungu akaja kufunua kwenye maono, nimekuweka viwango vya juu zidi hao wazee waliokupaka mafuta. Lakini isipokuwa Mungu alikuwa ananionyesha hivyo, viwango hivyo sikukuwa ninaviona kwenye macho ya kinyama. Ilibidi nimdai Mungu kwa muda mrefu. Wewe ambaye unaendelea kumdai Mungu kwa mambo ambayo hata Mungu hajakufunulia. Mungu wewe amekwambia kwamba utakuwa mwimbaji, lakini unatamani tamani wewe na ukemee pepo. Sasa unapotamani kukemea pepo, microphone itabaki na nani hapo? Nani ataimba? Tamani karama ambazo ziko kwenye mazingira yako, ambazo zitatumika kwenye mazingira yako. Nabii, manabii, ninahimiza kila nabii aombe karama ya macho na yapate kuona. Usiwe kutabiri tabiri tu, kutabiri tabiri na auoni. Kwa sababu nabii anaweza katabiri, humu mna wachawi, nyinyi wachawi mnatawala kanisa hii. Lakini hao wachawi hata yeye hawaoni. Ametabiri tu. Na kama gisi nilivyowahimiza nyinyi ambao mna karama kunena kwa lugha, ombeni sana Mungu hawape karama kutafsiri. Si Biblia inaweka wazi, kila mmoja ambaye ana karama ya kunena kwa lugha aombe pia atafsiri. Oh, Katris, aombe. Pia Biblia inaweka wazi ya kwamba tunapoomba kadiri na mapenzi yake huwa anatupa. Huwa anatupa. Yaani hii ilikuwa ni guaranteed asilimia tunapoomba kadiri na mapenzi yake. Sasa nitakupa mfano. Mchungaji yeye naye anaomba karama ya unabii. Hivi hiyo ni mapenzi ya Mungu? Sio kivile. Mchungaji atakavyopewa karama ya unabii atavuruga kanisa. Na ndio maana siendai kanisani, nitavuruga makanisa. Ndio maana nabii tembea sana kadiri na sauti ya Mungu. Manabii wengi wanapoteza karama za unabii siku hizi. Kanisa ni kanisa wanaenda, chumba cha maombi, chumba cha maombi wanaenda. Tembea kadiri na sauti ya Mungu upate kutumikishwa katika viwango vya juu. Sio kwa sababu eti kila mmoja atawekwa kwenye viwango vya juu, hapana. Ninamaanisha ya kwamba sehemu ambapo Mungu alikusudia uwe, ni lazima hatakutumikisha katika viwango ambavyo vinatosha kadiri na neema yake. Kwa mfano, umezaa watoto wawili. Umoja ana mbio sana. Umoja ana mbio sana. Na mwingine anajua kunenga. Yaani ana shabaha, sijui neno nzuri. Ana aim Kiingereza. Yaani yeye anaweza akapiga jiwe fasi yoyote na inapiga. Na mwingine anaweza akakimbia mbio sana. Sasa huyu ambaye anaweza kapiga jiwe sehemu ni sehemu, yeye fiziki yake, mikono yake inakomaa, ana mfupa kukomaa. Lakini huyu ambaye anakimbia yeye ana miguu ambayo iko quick.
Na vivyo hivyo ndio gisi mazingira ya kiroho pia tunavyowekwa. Mchungaji mara nyingi huwa anapewa hekima, ni mtu ambaye si wa vurugu vurugu. Nabii huwa mara nyingi anapewa ujasiri. Manabii wengi siku hizi hawana ujasiri, tuseme kweli, hawana ujasiri. Utakuta nabii anatabiri lakini kwa hivi, Bwana asema, Bwana asema. Nabii unasikia aibu kutabiri. Sasa wakati unasikia aibu, Mungu viwango shusha. Hey, tresim. Mwinjilisti hapendi tena kuwahubiria watu mitaani. Yeye anapenda kanisa lake, yeye anataka awe mchungaji. Sasa anavyopenda hivyo sana, Mungu viwango shusha. Oh, katres. Mchungaji unajiita mchungaji, lakini kondoo wako hawaombei, haujali nao, hawasalimii asubuhi. Oh, tresir, unawapita kama vile ni wamaskini wa moja hivi. Mungu anakuona wewe, viwango shusha. Mtume, si umetumwa na Mungu uende uache kanisa hapa, uwahimize hawa, uwahimize hawa. Umehimiza wangapi? Viwango vya kiutume Mungu anashusha. Mazingira yako, mazingira yako. Tunapata viwango kadiri na mazingira ambayo Bwana ametuweka. Nimeitwa katika wito wa kuhimiza, na kweli ninahimiza. Viwango Mungu anapandisha. Umeitwa katika wito wa kuokoa watu kupitia nyimbo. Imba nyimbo sana, andika nyimbo sana. Viwango Mungu atapandisha. Mungu waga anaongezea mtu kadiri na jinsi unavyopenda kazi yake. Kama hauwezi ukaheshimu karama ndogo, kwa nini Mungu akupe karama kubwa? Wewe hetreses mondre wakatila lana. Kama hauwezi ukaheshimu karama tu ya kusoma Biblia, ewe nayo ni karama kupenda kusoma Biblia. Kwanza Mungu atanisamea. Kuna baadhi nilikuwa ninapewa karama ya kusoma Biblia, karama ya ndoto na maono usiku, na karama ya ndoto na maono na tresikatsas, Bwana nikumbushe, na karama ya kuomba. Basi yaani nikiomba sitapenda nimalize kuomba. Basi hizo karama tatu ndio ambazo nimekuwa ninang'ang'ania sana na nimekuwa ninazipenda sana, nimekuwa ninazichukulia kwa uzito. Nimekuwa ninamwambia Mungu, Mungu, kuna wengine ambao hawana hata muda wa kukuomba, lakini ona mimi niko hapa ninakuomba kwa huyu muda, nipe yale ambayo ninakuomba. Mungu, kuna wale ambao wana macho yao yanaona vizuri lakini hawajali na kusoma maandiko. Mungu, nipe maarifa ya kupambanua maandiko, nifundishe, nieleweshe vizuri. Kila siku, kila siku, kila siku Mungu anatumika na bidii. Wewe naye katika mazingira yako, Mungu amekuweka kwenye mazingira gani ya huduma? Je, ni mazingira ya kiinjilisti? Basi omba yale ambayo yamekusudiwa wainjilisti. Utakapoendelea kuomba yale ambayo yakukusudiwa wainjilisti, viwango shusha. Oh, drek atadri masire gloria na sasa. Bwana nataka gusie somo hili, tutaendelea kidogo. Oh, tresi segadras. Sasa tunafikia sasa kwenye hatua nyingine, tunapaswa tuelewe kitu kikubwa sana. Tunapaswa tuelewe kuna ambao waliotengwa na Mungu. Yaani hawa ni watumishi wa Mungu, wapendwa wa Mungu. Yaani hawa wana agano na Mungu. Ndio maana watu wengi wanauliza swali hii, mbona Mungu huwa anatumia walevi?
Wale wana agano na Mungu, hatujui kwa nini anawatumia, lakini wale wana agano na Mungu, yeye ana agano na yeo. Ni kama vile umezaliwa una contract, yani unasainiwa kitu fulani, wewe utafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kama Mungu ndiye ambaye amesaini hicho kitu, ufanye nini ufanye nini, utakifanya tu, isipokuwa hautakifanya kwenye vile viwango vya juu. Kama kwa mfano ndugu yetu Samsoni, yeye kazi yake ya kukomboa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti hakuifanya kwenye viwango vya juu. Alikuwa zake anapenda wanawake sana na alikuwa mkorofi sana. Lakini ingelikuwa ya kwamba Samsoni amekuwa ni mtu ambaye amechukua kila jambo kwa hekima, hangefikia hata, angepita hata viwango vya Wadaudi. Bwana turehemu sana. Basi tunaenda katika Waefeso 4 sura ya 10 mpaka 12. Biblia inasema ya kwamba yeye aliyeshuka, yani Mungu, ndiye alipaa juu zaidi kupita mbingu zote, ili apate kujaza ulimwengu wote. Ndiye aliweka wengine kuwa mitume, wengine hao, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi za huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa. Oh, ya matisi la yanda kasim. Kuna kwaga somo kubwa sana ambao watu wanashindwa kuelewa kuhusu Waefeso 4:11. Yaani Mungu anaweka wazi ya kwamba ametenganisha wamoja ili kuwahimiza wengine. Kwanza kitu nakisemaga sana, nyinyi ambao hamuna wito katika hizi office kubwa za Mungu, nyinyi mko vizuri sana. Ambacho nyinyi Mungu anataka kwenu ni kuishi tu maisha matakatifu. Na tena nyinyi mnapokea maisha matakatifu kupitia mahubiri na mafundisho. Lakini sisi tunapokea maisha matakatifu kupitia kutii sauti ya Mungu, kufungwa pamoja na Mungu. Hapa hivi mtumishi, sikuruhusu kunyolewa. Kuna wengine sikuruhusu kuoa. Kuna wengine wanawake sitaruhusu uolewe. Kuna wengine wanawake sitaruhusu usukwe. Siku anaposuka magonjwa, taabu, mtu anakaribia kifo. Wakati mataya. Hawa ni wateule wa Mungu, na hawa wameitwa katika wito wa taabu. Hawa wameitwa katika wito wa taabu. Ndio maana nimeanza somo hili na kuhimiza watu msiwe haraka sana. Ni jambo ambalo nimejifunza mapema sana. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ananawia. Sitasema kama ni mwanaume au mwanamke. Ananawia lakini anatumika kwenye viwango vya juu. Mtumishi huyo Mungu alikuwa ananifunulia nini nini nikamuonye. Mimi ni kijana lakini yeye kabisa ni mtu mzima. Ila nimeanza kukosea sehemu moja. Yale ambayo Mungu ananiambia mimi naanza kuambia wengine. Fulani kumbe uwaga na nawia. Fulani kumbe uwaga na nawia. Mungu hilo, yani wale wengine wale kumuongelea. Wale wengine wale kumuongelea. Hasira ya Mungu imekuwa inafikia kwao zaidi. Ni kama vile Aruni na Miriamu wote walimteta Musa, lakini pigo ikafika kwa Miriamu. Kwa nini? Aruni alikuwa ni mpakwa mafuta, Miriamu hakuwa mpakwa mafuta. Nice kas très clair. Kwa sababu unaweza ukawa unaongelea mtu ambaye ni mpaka mafuta. Yaani unaongelea mtu ambaye viwango vyake vya kiroho viko juu sana, isipokuwa kimwili Yaani unaona huyu mpagani huyu, lakini kumbe kiroho Mungu ana agano naye kubwa sana. Sasa wewe unamchafua, unapomchafua umemchafua Mungu. Unapomchafua umemchafua Mungu. Na pia unapomchafua umetoka nafasi yako. Umetoka nafasi yako. Yaani wakati wote mimi ninapochafua wengine mtumishi, hapo nimetoka nafasi yangu. Lakini jambo hilo limetokea zamani sana. Zamani sana. Kwanza ilikuwa ni wakati niko ninatumwa tu kupitia maono. Bado sijaweza kusikia sauti ya Mungu. Nilikuwa ninaisikia mpaka niweko kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa maono. Ndio nitaona mtu anakuja ananiambia hiki na hiki na hiki na hiki. Au nitasikia sauti inaniambia hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini kuisikia sauti ya Mungu macho wazi, ilikuwa inakuja mara moja mara moja. Mara moja mara moja. Na nitasikia kama vile iko kwa mbali sana. Lakini hata kama iko kwa mbali, nimekuwa ninaiandika, nimesikia sauti inaniambia hivi na hivi. Wewe naye ambaye umepewa karama, hata iwe ndogo kiasi gani, penda karama hiyo. Penda kuhudumia watu. Kama umepewa karama ya kuhudumia watu vyakula, kupangia watu vyakula, kuwahudumia wachungaji, na unafurahia hiyo karama, usiachie watu waseme ya kwamba wewe unafanya kazi kwa bure. Hapana, ifurahie. Kama wewe ni shemasi kupanga panga viti mkanisa na unafurahia hiyo kazi, ifanye kwa bidii, Mungu atakulipa. Oh, katrise gos ihindre kalari seta kanania. Kama wewe unasimamia watoto Sunday school, ifanye kwa bidii. Notre selala likatasa. Mwisho sisi sote tuna malipo hayo. Malipo yetu ni moja. Na ukisoma hata Mathayo 20, oh Katris, ushuke. Mungu anaweka wazi malipo yote yetu sisi wote ni hiyo moja. Ataangalia ule ambaye aliyefanya kazi yake kwa bidii, kwa moyo moja, kwa moyo safi, kwa moyo mtakatifu. Tutarudia tena kwenye viwango. Oh, Yesu nakupenda sana. Mwenyezi Mungu nakupenda sana. Bila wewe ningelikuwa wapi? Bila wewe ningelikuwa wapi? Tumegusia kwamba Petro amekuwa amewekwa viwango juu ya wale wa mitume 12, na wote walikuwa wakisikia Petro atasema nini. Amekuwa amepewa mamlaka, miujiza. Hata siku ya kufufua Tabitha au Dorkasi, ni Petro ndiye ambaye walimlilia Petro, njoo ukamfufue Dorcas. Retesela tendereko maila lalai serarai. Njoo Petro ukamfufue Dorcas. Kwa nini hakulilia Yohana? Wote si. Kwa nini hakulilia Bartimayo? Mbona Bartimayo hatajwa hata kutajwa tena kwenye matendo ya mitume? Haya kayamai no na sisi. Tumesoma kabisa na Biblia inaweka wazi hata kabla Mungu hakuwa na kosa kumchukua Petro. Ilikuwa lazima Petro. Ni Petro ndiye ambaye amesema Mungu niruhusu nami nitembee juu ya maji. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana yeye naye hawe na zile nguvu, hawe na ile mamlaka. Ya garamatas. Bwana atagusia neno hili. Ila acha nisome. Oh, God is God. Mungu kama utaniruhusu, acha nimalize ili andiko moja, nawe utasema na watu wako. Oh, kadri kali dada. Tutasoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 10. Paulo anaandika ya kwamba, huyu ni Paulo, maandishi ya Paulo, anaandika ya kwamba lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa kitu bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kuliko mitume wote. Lakini haikuwa mimi, bali ni ile neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Paulo yeye naye sasa anakuja kujitokeza, anasema kwamba nimefanya kazi kubwa kuliko mitume wote. Na ni kweli, kupitia mavazi ya Paulo Watu walikuwa hekatris wanapona kupitia kimvuli cha Paulo, watu walikuwa wanapona, wafu walifufuliwa kupitia Paulo. Paulo alifanya ishara kubwa sana dhidi ya Petro, dhidi ya Yohana, dhidi ya mitume wote, kadiri na neema na kadiri na gisi alikuwa anachukulia mazingira yake. Hakujiingiza kwenye vingine vitu vya vurugu vurugu, mpaka ilifikia hatua Paulo anamkemea Petro. Ni mtu ambaye amefungwa pamoja na Kristo, ni mtu ambaye amefungwa pamoja na Roho wa Mungu. Ayatendera koho motisis idrego se la Lord. Mimi Bwana nitagusia somo hili, niko mahali hapa, niko mahali hapa, mimi Mungu niko mahali hapa, niko mahali hapa, mimi simba wa kabila wa Yuda niko mahali hapa. Notre sindre kalatri Lord. Ninataka niimize kanisa otre tindera landa kasai. Ninataka niimize manabii notre sir. Mbona wivu ni mwingi sana ndani yenu enyi manabii? Otre sir. Kwa nini haupendi mwingine atabiri? Kwa nini haupendi mwingine apokee ufunuo? Kwa nini unapenda mwenyewe upokee ufunuo? Notre sindre ai. Kwa nini haufurahii pale ulipo wewe mwanadamu? Inatrendre kalala italala. Mimi nitaimiza wachungaji pia. Kwa nini haufurahii wakati mchungaji mwingine anapata waumini wengine? Unapenda waumini wote wafike fike. Tresir. Samani sana, kamera hii uwage inaweza kurekodi dakika 29 basi. Sasa oh, tralaikas. Wakati Bwana amekuwa anaongea imekuwa ni dakika 28. Ila nitagusia yale ambayo Bwana ameyagusia. Bwana amesema ya kwamba kwa nini tena wainjilisti nao wanatamani kuwa wachungaji. Amegusia pia yani kama vile kuna vurugo fulani kwenye makanisa yake. Kwa nini hakuna upendo? Mbona hatuna upendo? Yaite ai I see ai nanai ai netereia agaratis. Mimi mwenyewe nitagusia no tresitra kasari. Ai tresi. Kwa nini hamuna upendo enyi wanadamu? Dressindra kasela Lord. Ise iseka isai God. Kwa nini hamuna upendo? Oh, tresi. Kiongozi notris la kasi, baba wa imani, haupendi unapoona mwanawe wa kiroho anaona mambo zidi yako. Otekalai. Kwa nini haufurahi notre? Kwa nini haufurahi wito wa wengine? Notre play. Unataka uwe juu mwenyewe uwe juu. Notre si. Kwa nini haufurahi viwango ulivyowekwa? Ayatris, furahia pale ulipo wewe mwanadamu. Notre wewe mwinjilisti, furahia pale ulipo wewe mchungaji, furahia. Ni mimi Mungu ndiye ambaye nimemweka kila mmoja wenu sehemu ambapo mimi Mungu nimetaka. Odre kalalande katis. Mutakapoendelea kuweka vurugu hii, hakika notre sindre kalalai nai, mutakuwa mnafikia hatua notre sir, amunisikii tena, amunioni tena. Ai latris, nanyi mtakuwa mnajilaumu. Ai kalatri, nanyi mtabaki mnalaumu mimi, lakini lawama itabaki kwenu nyinyi wenyewe. Ai dresende kalamata lalonde kasin. Oh, tresile glory. Ondoweni wivu katika makanisa yangu, ondoweni setel. Ondoweni, ondoweni, ondoweni wivu katika makanisa yangu. Sitaki, sitaki, sitaki. Furahieni pale mimi Mungu nilipomuweka. Hakika ambaye anafyagia kanisa ana thawabu kubwa kuliko mchungaji wa siku hizi, asema Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sauti yako. Iselalare. Ndiyo Bwana, nitawaambia. Imiza watu wako kupitia wengine manabii, kwa kuwa kuna baadhi wale ambao wanasema huyu sio roho, wanakukufuru, wanasema wewe ni pepo, wanakukufuru, wanasema wewe ni hisia zangu. Basi Bwana, fungua watu wako macho na imiza kupitia wengine manabii. Kwa kweli imeandikwa ya kwamba neno lako huwa inapitia watu wawili watatu kukamilishwa. Mungu, ninakuita kwa kuwa jambo hili nina uhakika tayari limesemwa na wengine manabii kupitia midomo ya wengine manabii. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, endelea kubariki huyu mtazamaji. Amina. Tumegusia kwamba Olatris, ya kwamba Paulo amekuwa amewekwa viwango tofauti kadiri na gisi alivyochukulia mazingira yake, kadiri na gisi alivyopenda kumtumikia Mungu, Mpaka Paulo akupenda kuoa, akupenda kabisa. Akasema mwenyewe akasema, je, sina kibali cha kuoa? Si ningeoa kama Petro na wengine walivyooa, lakini nimechagua mwenyewe nisioe. Ye gadrali, ye gadrali, ye gadrali. Wewe naye katika mazingira yako ni hatua gani ambayo umechukua? Wewe naye unataka uwe viwango vya juu, unataka uwe juu ya mchungaji wako, unataka uwe juu ya, unajua ni vitu gani ambayo yeye anapitia, unajua ni maombi ngapi ambayo yeye ameomba. Aya kadri setre plir. Bwana turehemu sana. Haleluya. Basi tutaenda kusoma tena katika kitabu Kalatris. Hatutasoma, tutasoma tu nitamwadisia ka habari kafupi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18. Hii ni wakati Sauli na Daudi wameanza kwenda vitani. Sasa waliporudia vitani, watu wakaelewa kwamba Daudi ndiye ambaye anaua wengi dhidi ya Sauli. Watu wakawa wanaimba, Daudi ameua wake 10,000 na Sauli ameua wake maelfu. Sauli aliposikia hiki, Sauli akajazwa na wivu. Wivu ukamtawala Sauli. Sauli kuchanganikiwa mpaka anafikia hatua anataka muue Daudi. Yaani amemnasa Daudi hagadrahi kosas. Wivu, kutokufurahia kiwango ambacho Mungu amekupa, kutokuelewa ya kwamba Mungu ametupa viwango tofauti vya kiroho. Oh, ya gadri lalina sim. Halafu sasa tutasoma Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12 mstari wake wa 28. Mstari wake wa 28 hadi 29 inasema ya kwamba Mungu ameweka katika kanisa kwanza mitume, pili manabii, tatu walimu, kisha watenda miujiza, pia karama za kuponya, karama za kusaidiana, karama za uongozi, aina mbalimbali za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni mitume? Hapana. Tregos. Je, wote ni manabii? Je, sisi wote ni manabii? Je, wote ni walimu? Je, sisi wote tuna karama kufundisha? Hapana. Je, wote wanatenda miujiza? Je, sisi wote tunaweza tukafanya miujiza? Je, wote wana karama ya kuponya? Je, sisi wote tunaweza tukaombea wagonjwa na wanapona? Hapana. Je, wote unena kwa lugha mpya? Je, sisi wote tunanena kwa lugha za malaika? Au kwa lugha zingine za hapa duniani? Hapana. Je, wote wanatafsiri? Sisi wote tuna karama za kutafsiri? Hapana. Basi tumaini sana karama zilizo kuu, nami nitaonyesha njia iliyo bora zaidi. Paulo anatumiza kwamba tutamani sana karama zilizo kuu. Ni kwa sababu karama hizi ndizo ambazo zinahimiza kanisa zaidi. Kuna wale ambao wanakataa kumkubali Yesu kwa sababu wanaona bado hawajazaa. Kuna watasa ambao wanakataa Yesu kwa sababu kama Yesu yupo, kwa nini ameniacha mimi niwe mtasa? Uje hapa tutakuombea na utazaa. Ndio utamwamini Yesu. Oh, tresis. Oh, tremalakas. Kuna wale ambao wanakataa kumwamini Yesu, ona miujiza yote ni vitu vya uongo, ni vitu vya mamovie, ni vya mafilamu tu, mambo ya maigizo. Lakini waje wapate kuona miujiza ambayo Mungu atatenda. Au mwende kwa wengine watumishi wa Mungu ambao wako katika ukweli wa Mungu, mtayaona hiyo miujiza na mtasadiki. Na ndio maana kwanza wengi sipendagi wakati watu wanaendelea kusema sema ya kwamba karama sio wokovu.
Sisi wote kama tumepokea wokovu ni kwa sababu ya makarama. Sio, ni kweli, sio kweli? Kama wewe unanisikiliza sasa hivi ni kwa sababu unafurahia jinsi ninahubiri. Je, ninahubiri mimi au anahubiri Mungu ndani yangu? Ni Mungu ndiye ambaye anahubiri. Yaani ni karama. Yaani pasipo hii karama au ungependa yeye mahubiri, si ningekuwa basi Mungu anatutakia toa huyo. Na kuna wengine ambao wanafika hapa wanafunguliwa na mapepo. Na wanapofunguliwa wanatoa mioyo yao kwa Yesu. Hii atremalis. Ni nini? Karama. Oh, Katris. Kuna wale ambao wamekubali Yesu kupitia manyimbo, nyimbo za waimbaji. Nini? Karama ya kuimba. Karama zilizo juu ndizo ambazo zinaleta watu katika kanisa. Lakini karama hizi ambazo zilizo juu zimepewa wateule wa Mungu. Na ndio maana Paulo anasema kwamba je, ni wote mitume? Ni wote? Na tena ni wote wa mitume, je, ni wote ndio ambao wana karama ya miujiza? Hapana. Kama utaona mtume ambaye nini kwa lugha, usiseme ya kwamba eti sio mtume. Mungu atakuwa amemwambia yeye ni mtume. Mungu atakuwa amemuita yeye ni mtume. Kama utaona mtume ambaye anaombea wagonjwa na waponi, usiseme eti kwamba wewe uko mtume kwa sababu unaombea wagonjwa na hapana. Hivyo ndio viwango ambavyo Mungu amemweka. Tumepewa viwango tofauti tofauti, lakini tujifunze kuheshimu viwango na kurizika pia na viwango ambavyo Mungu ametupa. Unaporizika na viwango vyako, Mungu pia atakuridhisha. Unaporizika na trikai na kidogo ambacho Mungu amekupa, Mungu pia atakuongezea, atakumiminia mengine zaidi. Unaporizika na 1000, je, 10,000 hautatosheka nayo zaidi? Notice, lakini nyinyi ambao mnadharau 1000, yaani 10,000 mutaiharibu, na ndio maana Mungu awaongezei viwango. Neno la Bwana libarikiwe, neno la Bwana limutawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungua macho yako, ninafungua masikio yako, ninakuongezea viwango vya kiroho, ninakuongezea viwango vya maombi, ninakuongezea viwango na tresita kaari. Ninashusha Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja ambaye anasikiliza maneno mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo. Ninashusha Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja ambaye anasikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Oh, it is.